Body currently lies have been blocked by irate locals. The man was allegedly killed last night by police enforcing curfew rules, and witnesses who have talked to KTN News a few minutes ago said that Kiiru was heading home on a motorcycle when they were cornered by officers near to Shauriane stage. The rider managed to speed off, but Kiiru was not so lucky. Officers allegedly pursued Kiiru as he attempted to flee on foot and beat him to death. His wife, Esther Wanjiru, says the husband called her at around 12:30, saying he was badly injured. He later succumbed to injuries and his body has not been collected up to now. Mobs have just overpowered anti-riot police. All right, so that is what is happening in Kayole, a sad incident indeed, just coming days after investigations are still happening on the Embu brothers, the slain brothers who were buried last week on Friday. Now, away from that, and local chiefs, elders, boda boda riders and other stakeholders have launched a door-to-door campaign against early pregnancy, sorry for that, among schoolgirls. This is after a study by AFIDEP indicated the county of Kakamega recorded the highest number of teen pregnancies since the outbreak of the COVID-19 pandemic, with a total of 14,795 cases of early pregnancies since 2020. Kakamega comes second after Nairobi County. The local leaders are now educating young girls on how to avoid early pregnancies.
Hatutaki kupata ya kwamba mwanafunzi yeyote amepachikwa mimba na mwanabodaboda, na ikiwa anaweza patikana, ni onyo kali sana. Mimi sitamspare hapa, na hata waifanya kazi ya bodaboda pengine Kenya mzima.
Watoto wakiwa adolescent stage wanakuwa na mambo mengi, so it is your responsibility kama wazazi kujua ukiwa na mtoto na angali kwa hiyo stage, ujue ako wapi na anafanya nini.
Ikiwa kuna mtoto kwa bahati mbaya amepata mimba, huyo mtoto anastahili tupate ripoti mara moja kwa ofisi zetu, na wazazi watueleze ya kwamba mtoto wao amepata shida ya mimba. Yule ambaye amemdhulumu tumfuatilie sana hadi kotini ili sheria ichukue mkondo wake.
Kama utapatikana, hiyo itakuwa life sentence au miaka sio chini ya 25 years.
Ningependa kuwashauri vijana wenzangu na waliopata mimba wakaweze kuabstain, na wakikuwa na tatizo lolote wakaweze kushauri wazazi wao ama wakaweze kushauri ule mtu mwenye wako close na wao.
Muachane na hii mambo bwana. Bure ndawafunga tu. Mimi hakuna hata mtu anijua hapa, si wote. Lakini ukiteresa bro nitakuwahi na kupandika watoto wenyewe mimba.
Lakini ukimess bro nitakuwahi, it's a stern message right there, but in a simple slang language, protecting the girls.